Kwa jina naitwa Benadeta Kayango, mkazi wa Kirumba. Kusema kweli, kuhusiana na hili dampo imesha kuwa kero hapa mtaani. Maana sisi tunaofanya biashara mahali hapa unakuta hatupati wateja. Wateja wakija wakianza kunywa maji, soda, harufu ya hapa unaona mteja anaacha soda yake, maji yake, anakimbia kwa sababu ya harufu. Kusema kweli, hili dampo imekuwa kero na imekuwa changamoto sisi wafanya biashara mahali hapa.
Tumeambiwa dampo hili liko kwa miaka 4 sasa. Tunajiuliza kwamba hii changamoto pengine ya mpaka kufikia nyewe kulalamika imekuja baada ya mvua kuanza kunyesha ama mmeshalalamika siku nyingi?
Huwa tunalalamika, lakini sasa unakuta wanatupoza poza, wanazoa mara ngapi ngapi, uchafu unatoka. Lakini kipindi hiki uchafu umerundikana sana mpaka ikawa kero sasa, ukazagaa kama mnavyoona.
Kweli.
Hatua tuliyoichukua jana, tumeona kwamba tufunge kamba kwanza, alafu uchafu usiletwe ili wazoe kwanza uliopo, alafu watuoneshe ni wapi tunaweza tukakusanya taka, sio hapa barabarani, maana magari saa nyingine yanashindwa kupita hapa kwa sababu ya msongamano wa huu uchafu uliopo hapa. Wateja wanasuasua kwa sababu ya hata soko kuhama sio kama zamani. Wakati tumefunga kamba alikuja diwani akasema tufungue, maana gari litakuja wakati wowote kuzoa huo uchafu. Gari likawa limekuja likazoazoa, na leo limekuja limezoa, limeurundika tu kwenye gari, alijapeleka kule dampo. Sasa tujui tatizo ni nini.
Wito wako ni upi sasa kwa viongozi wa eneo hili ambao wanatakiwa kuhakikisha kwamba pengine wanarudisha hali ya kawaida na mnaendelea kufanya biashara zenu vizuri?
Sisi tulikuwa tunaomba ili dampo lihamishwe mahali hapa, watafute mahali pengine pa kukusanyia huo uchafu.
Okay, shukrani sana.
Asante.